Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Kwamba anateleza safari hii. Simba kashaanguka. Simba sasa hivi kama unavyosema wenyewe, Simba ni kama bata. Tena bata mwenyewe kama unavyoambiwa vile, bata hata baskeli hawezi kuvuka. Kwanza ukimgonga bata sasa unafungwa wewe, kwa sababu bata hawezi kutembea wala kufanyaje. Na akikulia pia hawezi. Bata anavalia. Sasa Simba ni kama bata. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tena jina zuri tu, kwa sababu hata mke wangu ukimuita bata inakuwa inapendeza. Hata uswahilini tunavyoitana kwamba bata ni mtu gani? Kwa hiyo sasa Simba sasa hivi ni kama bata, tunashukuru. Vimbonde.
Napita kwenye mitandao huko nasikia watu wanasema kwamba leo Yanga kapewa penati, haikuwa penati.
Timu bora lazima ipate penati. Sasa kwa ushambulizi kama yale, kwa nini usipate penati?
Ngoja tuzungumze mtani wako. Eti ile ilikuwa penati sio penati?
Sio penalti, wachezaji wa Yanga waligusa mpira na mchezaji wa Ruvu waligusa mpira, ilikuwa sio penalti, ila wamepewa penalti.
Wamebebwa.
Wamebebwa na wale Ruvu wametoka mchezoni kwa ajili ya ile kadi nyekundu, walikuwa wako pungufu, na afu hii penalti waliokuja kupewa Yanga ndo kabisa walikuwa hawapandi huku kuja kushambulia, walikuwa wanarudi sana nyuma, hao wakapata mwanya wa kuingia mpaka kufunga goli la tatu. Lakini nachowaambia mimi mashabiki wa Yanga, hata sisi tulivyokuwaga watoto wadogo, yani kipindi ndo tunaanza kukua kuwa, ukipikwa wali, siku ukipikwa wali hauchezi mbali na unashangilia sana. Sasa hawa wasishangilie kupitiliza. Hii ligi bado ni ngumu na bado ndo kwanza changa. Kwa hiyo wasitegemee kwamba eti ndo ubingwa washaubeba wao. Kitu kama hicho hakipo. Waseme Simba mbovu, lakini kuna wengine wazuri, kuna Biashara, kuna Azam, kuna Polisi, wapo tu wazuri. Kwa hiyo wasiseme kwamba eti wanamsema Simba tu, waseme na timu zingine.
Ligi inaweza kuahirishwa, Yanga akawa bingwa.
Awe bingwa, itakuwa imepangwa. Awe bingwa.
Sasa nataka tuseme timu yetu, si ndio? Nakuja kwa timu yetu sisi. Nilipopata habari hapa Faisal alitoka sasa hivi hapa, nasikia watu wamekuja kumchukua kwenda kumpima mkojo na ile miguu wanasema sio yake kwa sababu ina kama Terminator. Faisal Salum kwa sababu alipiga goli hapa na Mbagala, na lile goli alilolipiga lile wanalibadilisha kesho kwa sababu lilishavunjika. Shuti makali sana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Faisal huyu sio binadamu wa kawaida.
Limepinda pale.
Limeshapinda lile goli na wanalibadilisha sasa hivi. Wewe hujaingia wanalibadilisha watu. Faisal sio raia wa Tanzania, ni Brazil. Yule. Faisal Toto ni Brazil na ile miguu yake kwamba ile imewekwa vyuma. Haiwezekani binadamu akawa vile. Na mimi nakubali sababu Faisal anapiga hapa na Rufiji goli. Mimi nakubali spingi na mimi nasema kule Faisal, na kama alimleta mtu Faisal anasema Tanzania, basi wamchukue, ni wamshtaki Faisal goli kama ile. Haiwezekani, mimi nakataa.
Miaka 19.
Faisal ana miaka 19.
Ah baba.
Tulimzidishia miaka kwa sababu tulikuwa tunacheza under 20 ndio tukamzidishia kwa sababu miaka 14 alikuwa pandisha ili mradi ajulikane. Kiaki Faisal ana miaka 19. Hilo hakuna asiyejua mtu.
Faisal akienda Simba pati namba.
Apati namba. Simba ipi? Simba Ruala au Simba timu?
Wanasema pati namba huyo.
Huyo Mukoko tunamweka benchi akienda Simba anaanza. Huyo Saido anaweka benchi akienda Simba anaanza. Huyo Makambo anaweka benchi akienda Simba anaanza. Huyo Adiune akienda Simba acheza namba 3. Mwangalie yule Shabalala sasa hivi ana mashavu tu hivi. Kaoa juzi, sasa hivi kashateleza.
Mkumbushe Faisal hakuwahi kukaa benchi. Alishawahi kukaa benchi Faisal. Hapa hapa alishakaa hii Yanga. Wewe umesahau. Lakini Faisal alishawahi kukaa benchi.
Faisal Simba anakaa benchi akakaa benchi.
Hawezi kucheza, hapati namba. Hapati namba.
Kwa Kanuti au kwa nani? Simba sasa hivi imeshateleza.
Unapomzungumzia Faisali, kocha mwenyewe, kocha timu ya taifa anamjua Faisali nani. Waarabu wameshakuja kuzungumza na wazungu, umeona wazungu ndani? Wale wanamtaka Faisali kwa bilioni 16.
Wazungu wale wanavaa jezi ya Yanga.
Wanamtaka Faisali kwa bilioni 16 wampeleke Manchester City. Lakini sisi bilioni 16 za nini? Sisi tunataka mpaka wafike kama bilioni 300 nini ndio tunacheza, lakini bilioni 16 kwetu sasa hivi ndogo. Nani anazo bosi wetu GSM? GSM tu anagea watu biashara, chukua milioni 50, chukua nendeni kasafirini, nendeni ligi ya Zanzibar chukueni, sio nini Coast wamelala hoteli nzuri kwa sababu ya bosi. Ndio maana unaambiwa kitu kimoja. Tunataka mwakani GSM azivishe jezi zote, timu zote hizi za ligi kuu hadi Simba. Yes, kwanza Simba anafurahi, nataka mpaka kesho GSM amvishe jezi. Kwa sababu zile jezi za GSM akiipa Simba, kwa sababu unaona uuzi uko quality, hauchaniki yani, hauchaniki.
Hebu tumuite yule pale, tumuite yule pale.
Mke wangu sikiliza nikwambie.
Huu hapa vipi?
Huu hapa.
Ah, huu nitauchana acha.
Tena.
Sikiliza uuzi, umeona? Mke wangu hii uzi anafua huyu. Huyu hapati shida, anachukua maji anafanya maji anateleza huko.
Eti mama, unavyozifua hizi jezi mbili, hii tunaiona iko quality.
Hii huku.
Sema kweli. Huyu ndio mfuaji bwana. Huyu ndio mfuaji bwana.
Hii ndio iko vizuri.
Huyu
Kwanza tunaona alivyopendeza.
ndo anafua.
Nimependeza.
Sikiliza nikwambie, huyu ndo anafua.
Hapa sana sana ukiangalia kuna Hamza, yule Hamza ambaye alipiga polisi wauaji sijui nini.
Huyu Simba wa tochi, Simba wa tochi. Sisi ni nani? Wananchi.
Manara yumo humo, yaani humo amejaa kibao.
Tuna watu. Unaona Simba wanavyoweseka na Manara eh?
Na
Nimekwambia Manara Yanga kama malaika. Simba hawezi kuongea bila kumtaja.
nikwambie.
Mbona sisi hatumtaji K? Mbona sisi hatumtaji wao wao?
Manara yazungumzii Simba. Manara azungumzii Simba.
Umeona?
Sikia nikwambie.
Wao wao hatumtaji.
Manara azungumzii Simba.
Sikia nikwambie.
Huyu, hebu muulize huyu wao ni nani?
Wewe ni nani?
Ah, si yule brother yule nani alisema atatoa nini kibamia?
Si ndio akasema atavua nguo?
Si ndio Mwijaku? Eh.
Mwijaku si ndio wao wa Simba?
Ndo au ujue. Jambo la kwanza.
Ndio mnaniambia hapa kwa simjui.
So bwana, ngoja kwanza.
Mjui ndugu yangu.
Wewe umjui wao bwana.
Mimi ngoja kwanza. Mimi si niahidi nitavua nguo. Mimi nikifungwa nisema nitavua nguo, si ndio? Mimi nitavua. Mwijaku nitavua nguo.
Wewe utavua.
Mimi namgua mtoto.
Huyu atavua.
Mwijaku je?
Mwijaku ana kibamia.
Ana nini Mburundi yule?
Sikiza nikwambie, Mwijaku anakuja kusema kwamba siri za Simba zinavujika. Alafu akitoka hapo chawa yule anaenda kukaa na Alikiba. Ajue Alikiba Yanga kindakindaki, anaenda kumpa siri zote.
Manara naye anavuka na Diamond.
Sasa nakwambia kitu kimoja.
Manara anavuka na
Kwani Diamond sikashuka na helikopta hapa kwa sababu ya Simba? Wewe unaongea nini? Diamond si Simba vipi? Diamond anaitwa nani jina lake?
Simba.
Sasa unaongea nini takataka bombe huyu?
Anavuka na Manara, anakaa na Manara.
Huyu anaongea nini? Sasa hivi sikashafungwa sasa hivi.
Bwana
Kama jela sikashafungwa huyu.
Anakaa na Manara kana Manara.
Diamond Platnumz anaitwa Simba. Timu yake ya Simba.
Mpaka Manara mwenyewe anamsifia Diamond.
Kashuka na helikopta hapa ya Simba.
Manara sasa
Tunamjua, si ndio? Bado hajasilimu kuja Yanga. Yuko bado yuko motoni. Muda wote anaweza akasilimu akaja Yanga.
Kwa Diamond yuko motoni.
Yuko motoni bado. Umeona? Kwa hiyo sisi Yanga tunavyosema tunajidai, tunalinga. Wewe ukisema unavua nguo tukupige mawe mpaka ufe tutakuua kweli ujue. Kuna siku ndio tutakuua ujue. Na ahadi zao wanazosema kwamba Simba akifungwa sijui mtu tumkate shingo, ujue kuna siku tutaenda jela kweli unajua. Unajua watu wengine humu wamepinda ila wanajifanya mashehe ujue. Siku atakukata mtu kichwa hapa, alafu tuseme mambo fulani au tuje kukamatwa.
wakina Hamza nyinyi au wakina Hamza.
Kwa wewe huwezi kusemaje timu ikifungwa mimi nikate kichwa au mnipige mawe mpaka nife au mimi nitatembea uchi.
Hamza Yanga lakini wewe.
Sisi kutembea uchi wewe kibamia sisi hatutaki.
Hivi mama, huyu jamaa unamuelewa sasa hivi kwa hapo kutambia ndani kweli?
Wewe mwacha tambe. Yataisha hayo. Hayo.
Maelewano yapo ndani ya nyumba.
Maelewano yapo.
Maelewano yapo, tunaelewana vizuri tu, hatugombani. Kama mashabiki tu wengine tunavyobishana bishana, tukishakuwa njiani huko yanaisha.
Au mkazi kazi mambo yetu mengine.
Hiyo sasa nitakosa ndoa sasa.
Kwa sababu
Si haki yake nitapata dhambi.
hali tete moyo ukiuma Simba kufungwa hapo mambo yanakuwa magumu. Mama, tumtumie kidogo, tudokezee kidogo.
Mama uje kaongea jambo la heri, kaongea kitu kizuri sana. Tampa 10,000 tukifika nyumbani. Kaongea kitu kizuri kwa sababu unapo sasa mke wangu naondoka naye.
Mashabiki wasema mpe
Huyu mke wangu mimi kaongea tendo la ndoa kumnyima nitapata dhambi na hawezi kweli kuninyima. Na kweli atapata dhambi hilo sababu hilo kiasi kwa analililia. Ndio maana mimi na mke mmoja na huyu mwenyewe anajua kabisa mimi ndo mume wake kabisa, tuko hapa natangaza mbele ya media, sina mke mwingine zaidi ya huyu. Ndio maana nasemaje, huyu anavyosema kwamba mume wangu mimi nikimnyima nitakosa ndoa na nitapata dhambi, si ndio?
Huyu si mke wangu mimi. Namwambia aje mke wangu subiri, tuna kitoto kumuona kile tunakivisha pande mbili, mwenyewe unakiona. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwakani tukitafuta kitoto kingine ndo tutachagua kitoto hichi kitavaa jezi ya njano, hichi jezi ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninavyosema mke wangu huyu hapa niacheni mwenyewe. Ila mwakani wa shemeji zangu watajimuona shemeji yao na nini.
Tukija tukikuona una mwingine hapa hatuongei na wewe tena.
Kama Mwijaku na mimi nifanye.
Unakuja kuongea na mwingine tuongee na wewe tena.
Mwijaku mnipige mawe mpaka nife. Kama Mwijaku.
Huyu anakuita bata, wewe unamuita?
Wewe ndo wa kwanza kuona.
Mimi sina la kumuita bwana.
Mimi asanteni sana, asanteni sana.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.